Labda pengine ongeza, wengine wanaweza kujiuliza ilani huwa siku zote ni za vyama. Ilani kwa Kiingereza ni manifesto, ni sawa na policy statement, ni sawa na sera kwa lugha nyingine, na inaweza ikaandaliwa na mtu yoyote yule ambaye anataka jambo fulani litokee kwa wakati fulani. Tunajua vyama vinaandaa ilani zao kwa ajili ya kutaka kufanya maendeleo fulani kwa wananchi waliowapa ridhaa kwa muda wa miaka 5. Lakini na sisi asasi za kiraia sasa hii ni awamu ya tatu toka 2015, 2019, 20 na sasa tumekuwa tukitoa ilani kama hizi kwa lengo la kwanza kutoa fursa kwa wananchi ambao sisi tumekuwa tukiwawakilisha katika maeneo mengi nchi nzima, hoja zao zile ambazo tumekuwa tukizifanyia kazi. Asasi za kiraia zinafanya kazi katika maeneo mengi ya kitaifa, katika uchumi, katika huduma za kijamii, haki za binadamu, huko ndani kuna haki za watoto, walemavu, makundi maalum. Haki ni nyingi sana. Kuna makundi mengi ya haki ndani ya haki za binadamu, na wote wamekuwa wakifanya kazi hii nchi nzima kuanzia kitaifa huku mpaka tunakwenda kule vijijini. Unaona wengine wanatoka vijijini kabisa kule. Wamekuwa wakifanya kazi, kwa hiyo wanajua changamoto kule za wananchi ni zipi na mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo tukaona tusiwe tunasubiri tu serikali iingie madarakani alafu tuanze kwenda kuwaambia kuna moja mbili tatu la kufanyia kazi. Tukasema tuanzie kwenye uchaguzi, kwa sababu ndio muda pia wa kuuza sera, ndio muda wa kuomba ridhaa, na ndio muda ambapo vyama vinavyotaka kutafuta ridhaa wananchi huwa vinajipanga nini wanataka kuwafanyia wananchi. Kwa hiyo tukaona ni muda mwafaka na sisi tutengeneze ilani ambayo imesheheni mambo mazito ya wananchi na kuja kuwapa vyama vya siasa ili watakapokuwa kwenda kujinadi kwa wananchi waone mambo ambayo wananchi wanayataka, na kikubwa zaidi wanapoandaa ilani zao. Ilani za vyama ndo zinaanza kuandaliwa, nadhani mpaka mwakani zitakuwa zimekamilika. Kwa hiyo ni muda mwafaka, ndio maana huwa tunatoa miezi kadhaa kabla ili kupata fursa ya vyama vya siasa mnapokuwa mnakaa kuandaa ilani zenu, walau mpate mwongozo huu ambao sehemu kubwa ni mambo ambayo tumekuwa tukiyafanyia kazi kwa wananchi. Na nyinyi kwa kuwa tunajua wakati mwingine mnapoandaa ilani ni ngumu sana kuzunguka nchi nzima na kuwauliza wananchi wanataka nini. Kwa sababu sisi kama civil society sector, kwa wale ambao hamfahamu, ni coordinated part of the community. Yani ni sehemu ambayo ya jamii ambayo imeunganika katika ni organized. Na ndio maana huko nyuma hata Mwalimu Nyerere anatafuta uhuru, waliomsaidia zaidi kupata uhuru wanaunda taa mpaka tano ni civil society, corporate society zile zilikuwepo nyingi, kwa sababu ni tayari ni coordinated, na mkishakuwa coordinated mnaweza mkafanya vitu kama hivi. Wananchi wasingeweza bila kupata taasisi zao hizi kuja kuwa na kitu hivi. Na hata ukienda kwenye mkutano wa hadhara hautapata mambo ambayo kidogo ni organized au substantive, lakini kwa kupitia sisi tumeona tuweke haya mambo mazuri katika ilani na kukabidhi. Kwa hiyo tunatoa fursa ya vyama vya siasa kuchukua ajenda na kuziweka ambazo tayari zimeandaliwa. Nadhani mambo mengi inakuwa ni kuchukua tu na kuweka yale ambayo mnadhani ni sahihi. Lakini kikubwa ni kushauri vyama vya siasa kwamba wanapokwenda kwenye uchaguzi waangalie zaidi ajenda za wananchi. Vyama vya siasa viende kwenye uchaguzi na ajenda za wananchi. Tunaweza tukajua, tunafahamu kabisa vyama vinaweza vikawa na ajenda za kwao. Kwa mfano chama kinaweza kikaja kukuambia vitu ambavyo ukiangalia kwa wananchi unaona kabisa havipo. Vyama vina ajenda vyao na kuna ajenda za wananchi. Na ndio maana unaona kuta hata Marekani kule kuna ajenda za kitaifa ambazo chama chochote kitakachoingia madarakani lazima kifanyie kazi. Na hata kama chama kitakuja na ajenda zake tofauti au rais, lazima ajikite kwenye zile ajenda za kitaifa. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kama vile kutengeneza ajenda za kitaifa ambazo kila chama lazima kiangalie umuhimu wa kufanyia kazi watakapopata mamlaka ya kuingia madarakani. Na madaraka tunayozungumza, watu wanafikiri ni urais tu. Madaraka ni kuanzia ngazi ya chini. Unaweza siku hizi serikali ziko za vijiji, tuna serikali za mtaa, tuna halmashauri, tuna bunge na baadaye baraza la mawaziri na urais. Kwa hiyo inawezekana chama kingine kikapata madiwani, kikapata mitaa, kikapata baadhi ya wabunge. Kuanzia huko tayari wanaweza wakachukua hizi ajenda na kuzifanyia kazi. Inakuwa vizuri zaidi kwa wale ambao watakuwa wamepata baraza la mawaziri, watapokuwa wamepata na urais, kwa sababu wanakuwa na nguvu zaidi ya kutekeleza hizi ajenda za wananchi. Kwa hiyo hiyo ndio hoja, Mheshimiwa Katibu, ambazo kimsingi zimetusukuma sisi Na sisi kama sasa kiraia tufungamani na chama chochote. Zaidi tunachofanya ni kutoa fursa ya wanasiasa waone wananchi wanataka nini. Wanapokwenda kwenye kujinadi waweze kuona wanataka. Lakini ilani yetu hii pamoja na mambo mengi ambayo tumeyaweka humu, kuna mambo ambayo tumeangalia katika ilani zilizopita kama zimeweza kutekelezwa. Tunafahamu kabisa kwamba sisi ni awamu ya tatu. Awamu ya kwanza ilianza, awamu ya pili pia tuliangalia nini kimefanyika kabla ya kuandaa ilani ya awamu ya pili. Sasa hii awamu ya tatu tunaangalia katika ilani yetu ya 2019-20 nini kimefanyika wakati tunakwenda kuandaa ilani hii. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna mambo mengi ambayo tuliyaweka humu na tuna kwenye ilani iliyopita, na tunashukuru kwamba baadhi ya vyama ikiwemo CCM waliziweka kwenye ilani zao. Tulikuja kutembelea nadhani maeneo haya haya enzi hizo, nadhani walikuwepo viongozi, tukakutana nao na tukaweza kukabidhi ilani, lakini baadaye tukaona mambo mengi yaliingia kwenye ilani, lakini sio tu kuingia kwenye ilani, hata utekelezaji wa serikali ya awamu ya sita tuliona walibeba mambo mengi sana ambayo kwenye ilani yetu hii ukiangalia tumetoa summary, lakini mle ndani hapo kwa undani kabisa mambo ambayo yametekelezwa yameweza kufanikiwa kwa ilani iliyopita. Tumeeleza mambo kadhaa katika jitihada. Kwa mfano kwenye eneo la uchumi tumeona miundombinu, tumeona mikakati ya kukuza uchumi imesogea kwa kiwango ambacho fulani sisi tulikuwa tunapendekeza. Kwa mfano kukua GDP, kukua kwa uchumi, tulitegemea kwamba ukuaji wa uchumi uwe hadi 10%, lakini umekuwa mpaka asilimia 5.5, maana yake tunapiga hatua. Lakini kwenye maeneo fulani ya haki za binadamu, uhuru wa taasisi mbalimbali za kijamii kama vyama vya siasa, tulieleza sana kwa mapana kwamba changamoto ilikuwepo katika utekelezaji wa ile awamu ya ilani ya 15 mpaka 20. Kwa hiyo tulivyoandaa ile 19 20 tukasema haya mambo yasijirudie. Kwa mfano kupigwa kwa marufuku kwa mikutano ya vyama vya siasa, vyombo vya habari vingi vilikuwa vinafungiwa, asasi za kiraia zilikuwa zina mazingira magumu ya kufanya kazi. Tuliona awamu ya sita baada ya kuanza majukumu yake mwaka 1921, kwa kweli sehemu kubwa ya mambo ambayo tuliyaweka humu ndani yaliweza kufanyiwa kazi na Mheshimiwa Rais kwa kupitia zile ara zake, falsafa ya R4. Mambo mengi sana tuliona vyama vya siasa walianza mikutano, maandamano, vyombo vya habari vingi, vingi vilifunguliwa, vilikuwa vimefungiwa karibu takriban vyombo vya habari 20, vingine vilipigwa fine, vingine vilifungiwa, vilikuja vikaachiwa. Sheria za vyombo vya habari vilianza kufanyiwa kazi, na sisi asasi za kiraia tulianza kufanya kazi zetu kwa uhuru, ikiwemo Mheshimiwa Rais mwenyewe kuja kwenye vikao vyetu vya asasi za kiraia, kwenye makundi ya haki za binadamu. Rais alitumia falsafa ya R4 kuliunganisha na kuliponya taifa. Kwa hiyo yote hilo sisi tunasema ni mafanikio, kwa sababu ni vitu ambavyo tulivisema kwenye ilani iliyopita na vimetekelezwa, na ndio maana tunaendelea kusisitiza kwamba falsafa hii ambayo ilimpa Mheshimiwa Rais nguvu kubwa ndani na nje ya nchi. Sisi wenyewe tulisimama na kumsifia Rais kwa sababu ya nguvu aliyoingia nayo madarakani, falsafa zake hizi na approach aliyoitumia, kwa sababu ilirudisha kama taifa tukawa kitu kimoja, zile tunu za taifa za kuwa wamoja zikarudi kama taifa, na tukaanza kuona sasa Watanzania wakishiriki shughuli za maendeleo, biashara zikashamiri. Kuna kipindi hapa mazingira hata kibiashara ilikuwa ni magumu. Yote hayo tunaweza kusema tulikuwa tunapiga step, na ndio maana tunasisitiza kwamba mazingira yoyote ambayo yanataka kuturudisha kule tusiyakubali. Wote kwa pamoja kama taifa, vyama vya siasa, sisi kama watetezi wa haki za binadamu, asasi za kiraia, mazingira yoyote yale ambayo yanataka kuturudisha kule ambapo Mheshimiwa Rais alitutoa, tusikubali kurudi, kwa sababu taifa letu ni sote, na imani yetu, amani yetu tunayoilinda siku zote, tunayotegemea na kujivunia, inaweza ikaondolewa na mambo haya ambayo Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe aliyaona kwamba hayakupaswi kuendelea kuwepo katika. Kwa hiyo na mambo mengine mengi ambayo tumeeleza humu ndani mtakutana nayo, ambayo ni maendeleo. Kwa mfano huduma za jamii ziliweza kutanuka, kuongezeka, facilities, huduma za afya kwa mfano, elimu na mambo. Kwa mfano sisi tulikuwa tunapigania kwa mfano mtoto wa kike kurudi shule, zote hizi tumezieleza kama mafanikio. Sasa pamoja na hayo, tuna vipaumbele ambavyo vikubwa kwa ufupi katika ilani hii sasa ambayo itategemea itekelezwe kuanzia mwakani kuendelea mpaka 2029 30. Kwanza kabisa Mheshimiwa Katibu na wana CCM mlioko hapo, swala la katiba mpya hili limekuwa ni takwa la wananchi Na nyinyi mnafahamu, na serikali hii ya CCM kupitia Rais Jakaya Kikwete ilishaamua kutekeleza hitaji hili la Watanzania kwa kuunda tume na baadaye tukapata katiba ya pendekezwa. Lakini hata CCM kwenye ilani zake zenyewe waliweka kwamba katiba ni jambo la msingi. Kimsingi sisi tunaona na tunaona kabisa kwamba swala la katiba ni wote tunakubali kwamba tunahitaji katiba mpya. Hata rais mwenyewe juzi alitoa mwongozo kwamba Wizara ya Katiba ianze kufanya michakato. Kwa hiyo tunaamini sisi mwenyewe, nyinyi kwa kauli zenu mlizungumza kwamba katiba mpya ni takwa na kila mtu analiona. Nadhani tumeshindwa tu kujua tunatokaje, ambapo sisi tunasema kwamba vyama vya siasa katika awamu hii sasa ambao mnakwenda kuomba ridhaa, walau muone kwamba swala la katiba ni swala la msingi. Tunawashawishi na tunawaomba sana, kwa sababu nyinyi ndio mnakwenda kuongoza ridhaa. Wananchi hawawezi kuamka wakajipitishia katiba wenyewe zaidi ya uongozi ambao utakuwa madarakani. Ndio utaratibu. Tuna uongozi kuweka madarakani ndio unaratibu. Tumefikia pazuri, ni kama vile tumeshafikia asilimia 75 ya mchakato wa katiba. Hii 25 iliyobaki, tunaomba vyama vya siasa kwanza mrizie kuweka kwenye ilani zenu, alafu kwa sababu ukishaweka kitu kwenye ilani inakuwa ni deni kwamba lazima ulitekeleze. Kwa hiyo tunaomba na sisi kwenye ilani yenu inayokuja muweze kuweka ajenda ya katiba mpya kama ni ajenda ambayo Watanzania watafurahi wakiona kwamba chama sasa kimeamua kukibeba kwa mara ya ingine tena swala la katiba, na pengine kuweka timeline sasa kwamba labda 2027 28 tutakuwa tumekamilisha mchakato wa katiba. Lakini la pili, ajenda kubwa ingine ambayo ipo kwenye ilani yetu hii ni masuala ya uchumi jumuishi na maendeleo endelevu. Sisi wa asasi za kiraia ni wadau wakubwa sana wa maendeleo ya nchi na uchumi wa wananchi. Na sisi, Mheshimiwa Katibu Mkuu na wajumbe wengine, ni wawekezaji wa wananchi. Sisi tunawekeza kwenye wananchi, na kazi zetu nyingi sana zinakwenda kumgusa mwananchi, na nyinyi wananchi huko ndio mnapatia kura. Kwa hiyo tunaona kwamba lazima vyama vione umuhimu wa kutengeneza sera baadaye, na sasa hivi tunatengeneza mpango wa maendeleo 2050. Tuwe na uchumi jumuishi, wananchi washiriki kwenye kujenga uchumi wao, lakini wananchi wawe sehemu ya kuhakikisha kwamba maendeleo tunayopata na wananchi wanapata wanakuwa sehemu ya maendeleo. Tunapojenga barabara, tunapojenga miundombinu, tunapofanya nini, tuhakikishe kwamba na mwananchi kule kijijini kule kiuchumi anasogea mbele. Na ndio maana sisi tunaungana na mzee wa Ubwabwa Mheshimiwa Hashim Rungwe kwamba swala la lishe, kwa mfano chakula, Watanzania wengi utakuta kupata milo miwili ni changamoto kwa sababu ya level ya umaskini, lakini uchumi unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunawashauri na tumeandika vizuri namna gani vyama vitaweza kutengeneza uchumi ambao mwananchi mmoja mmoja, tunapozungumza uchumi unakuwa usiwe tu kwenye GDP au kwenye uchumi ule wa kitaifa, lakini kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu kwanza wananchi ndio wanajenga uchumi. Nchi zilizoendelea leo, Marekani, China, wapi, Uingereza, nani, Ulaya huko, uchumi wao ni mkubwa kwa sababu watu wana uchumi, watu tayari wana level fulani ya kiuchumi ambayo inasaidia kulipa kodi kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tumesisitiza sana kutengeneza ile human capital, kwa sababu hata kufikia ile 2050 development plan hatuwezi kufikia kama hatuna human capital ambayo inaweza kusaidia nchi kusonga mbele kiuchumi. Kwa hiyo tumesisitiza sana uchumi jumuishi na sustainable development. Lakini swala lingine la mabadiliko ya tabia nchi na masuala ya mazingira, hiyo ni ajenda yetu kubwa ya tatu ambayo tumeona kwa vyovyote vile sisi tunaozungumza haki za binadamu, tunaozungumza masuala ya ustawi wa jamii, hauwezi ukapiga hatua mbele dunia ya sasa hivi bila kuliangazia kwa mapana kabisa swala la mabadiliko ya tabia nchi na masuala ya mazingira, kwa sababu yanatuathiri kwa sehemu kubwa sisi ambao kwanza hatuchangii kuchafua, wanaochafua ni wengine, lakini madhara yanakuja kwetu sisi. Asilimia zaidi ya 90 ya Watanzania wanategemea kilimo na mifugo kuendesha maisha yao. Uchumi wa Tanzania uko kwenye kilimo na mifugo, lakini kilimo na mifugo ndio kwa asilimia kubwa moja kwa moja wanapata madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu ukame ukipiga mwaka mzima tu hapa hatuna chakula, wakulima hawana hela, wafugaji hawana hela, na kama hawa hawezi kuzalisha, manake Watanzania wote ambao wanategemea kilimo na mifugo, hata ile food security, usalama wa chakula utakuwa chini. Kwa hiyo tunaona kwamba kama nchi tushirikiane wote kuwa na mikakati mizuri sana ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kulinda mazingira yetu vizuri kwa ajili ya vizazi vijazo. Leo tunazungumza hapa, ndugu waheshimiwa, tunatumia rasilimali tulizonazo kwa sababu watu waliokaa miaka 60 100 iliyopita walitaka tuendelee kutumia leo, na sisi tuna watu wajukuu wetu na watoto wetu, tuhakikishe kwamba rasilimali tulizonazo leo zitakwenda kuzikuta. Na ndio maana ajenda yetu inayofuata sasa ni swala la rasilimali Za nchi pamoja na kupambana na ufisadi, kwamba hii ni ajenda ya msingi sana. Huwezi ukaendesha nchi au ukapata maendeleo ya nchi kama swala la rasilimali asili, swala la kupambana na rushwa na ufisadi haujawekewa mazingira mazuri sana ya kupambana nayo. Kwa sababu gani? Rais leo anaweza akaweka miradi mingi ya kujenga barabara, kujenga shule, kufanya nini, lakini wachache wabadhirifu wanaweza wakakwamisha hiyo miradi kwa sababu ya ufisadi na nchi inakuwa haisongi mbele. Kwa hiyo tumesisitiza sana kwamba usimamizi wa rasilimali za umma tulizonazo kwa sababu ya sisi leo, lakini hata vizazi vinavyokuja, lazima tulinde hii rasilimali, kama ni madini tunayo, kama ni national park tunazo, kama ni nini, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vizazi vijazo vitakavyokuja viweze kuja kukuta hili rasilimali ambayo si leo tumeikuta. Lakini wale ambao wanahusika na kutumia rasilimali za umma vibaya, basi wawajibishwe ipasavyo, kwa lengo la kuhakikisha kwamba kila shilingi moja ambayo serikali inaiweka kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania basi ifike katika maeneo hayo ya maendeleo ipasavyo bila kupitishwa mahali popote. Kwa hiyo tumesisitiza hilo kwa sababu tunaamini likifanyiwa kazi na viongozi watakao pata ridhaa ya uongozi kwa ngazi zote kuanzia uchaguzi zijazo na mwakani, basi waweze kuzingatia hayo. Lakini lingine la msingi hapo mheshimiwa, ni swala la haki za binadamu, utawala bora na utawala wa sheria na mgawanyo wa madaraka. Hivi ni kama vile lubricants kwenye gari, lazima uwe na oil, lazima uwe na grisi, na hata kwenye mpango wetu wa maendeleo kuna zile zinaita drivers. Yaani ukitaka uwe na uchumi mzuri, wawekezaji watakwambia tunaangalia mifumo ya utawala, tunaangalia mambo yakoje. Wakati mwingine watu sio kwamba tu wanakuja kuwekeza kwa sababu kuna rasilimali za kuwekeza, wanaangalia mambo mengine, masuala ya utawala bora yakoje. Kwa hiyo haya tumesisitiza kwamba viongozi nyinyi ambao mnatafuta ridhaa ya wananchi, muone kwamba ni jambo la msingi sana kuzingatia haki za binadamu, kama vile Mheshimiwa Rais ambavyo amejipambanua toka anaingia madarakani, rais wa awamu ya sita, kwamba haki za binadamu ni sisi binadamu, mimi na wewe. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tuzilinde, kwa sababu tukilindana sisi na haki za binadamu tunazizungumza kwa mapana yake, yani maana yake ni kwamba haki za binadamu zinavunjwa na taasisi za kiserikali, haki za binadamu zinavunjwa na wananchi kwa wananchi. Na ndio maana leo utasikia mtu kapiga panga mke wake, mtu kabaka mtoto, mtu kafanya nini. Hizo ni haki za binadamu zinakiukwa. Tuzilinde zote, yani kwamba mtoto asibakwe, kusiwe na mtu ana mazingira ya watu kuchinjana wao kwa wao, lakini tusiwe na mifumo au taasisi za serikali ambazo pia zinahusika katika kuongezea tena maumivu kwa wananchi na kunyanyasa haki za wananchi. Zote hizo tukizisimamia vizuri, maanake tunajenga taifa ambalo litakuwa na utulivu, lakini litakuwa na amani, lakini hata wawekezaji na watu wengine ambao wanataka kufanya kazi na sisi wataona yale ni mazingira mazuri. Lakini hata kiongozi anapokuwa madarakani atakuwa na amani na utulivu moyoni, akiona kwamba anaongoza nchi ambayo haki za binadamu, kila akipita hivyo anakuta hakuna tena kwamba leo watoto wamebakwa, watoto wamepotea, watoto wamefanywa nini. Na kwa kiongozi anayejali haki za binadamu lazima imuumize. Kwa hiyo tutakuwa tumewajengea pia viongozi wetu wakubwa mazingira mazuri ya kuongoza nchi bila malalamiko mengi ya wananchi. Lakini kuna swala lingine la dhana ya uchaguzi huru na masuala yote ya umuhimu kuhusiana na uchaguzi. Sisi tunaamini kabisa kwamba viongozi wetu wa sasa, hasa ukianzia Mheshimiwa Rais, ni muumini wa demokrasia na ni mtu ambaye hapendi dhuluma kwa namna moja yoyote, na anapenda kwamba viongozi wote wa nchi hii vyama vyote, kwa sababu vyama vyote tulivyo navyo ni vyama vimesajiliwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano, kuanzia CCM mpaka vyama vingine vyote 19. Kwa hiyo vyote vina haki sawa katika uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi tushirikiane wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na haki. Atakaye bahatika kupata uchaguzi basi ashinde. Na mimi nadhani Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi sana kwa awamu hii. Sidhani kama tunahitaji kuvuruga vuruga michakato ya uchaguzi kwa sababu ya kutaka kumwezesha. Amefanya mambo mengi ambayo yakinadiwa vizuri tayari yanatosha kumpa kura za kutosha. Kwa hiyo tunasisitiza sisi ni kwamba mifumo ya uchaguzi iheshimiwe. Tunakwenda serikali za mitaa, yasijirudia ambayo yalitokea 2019. Tunaamini kabisa kwamba vyombo ambavyo vimeshawekwa na mabadiliko haya machache ambayo yameshafanyika ya sheria za uchaguzi, tunaamini kabisa michakato hii inayoendelea sasa hivi itakuwa ni ya uhuru na haki, na ile amani yetu sasa tutailinda, kwa sababu unajua haki, amani ni zao la haki. Ukianza kumwengua mwenzako asigombee alafu mwingine akagombea, unaanza kuminya haki, na ndio hapo hapo amani inaanza kupotea taratibu. Kwa hiyo tunaamini na tumesisitiza sana kwamba CCM bado mna dhamana Kwa sababu nyinyi ndio chama ambacho mnaendesha serikali, mna uwezo kabisa wa kuhakikisha kwamba uchaguzi huu, na itakuwa ni turufu nzuri sana kwa Mheshimiwa Rais kama chaguzi kwa mfano hizi za serikali za mitaa zikiendeshwa katika misingi ile ya haki na usawa. Nadhani itakuwa imemjengea picha nzuri ndani na nje ya nchi kwamba yeye ameamua kuendesha uchaguzi kwa misingi ile ambayo ni ya kikatiba. Of course wapinzani wanaweza kupata baadhi na ndio heshima. Na hata Jakaya Kikwete aliwahi kujisifia kwamba mimi alijisifia, kama mtakuta klipu yake, mimi ninajivunia kwa sababu naongoza serikali ambayo mle ndani kuna kwenye bunge kuna vyama vya upinzani, kwenye halmashauri wako vyama vya upinzani. Inakuwa ni sifa kwa kiongozi kuliko tunamaliza uchaguzi wa serikali mitaa 100% ni Chama cha Mapinduzi. Sidhani hata kama nyinyi wenyewe mtakuwa mna furaha, si ndio? Kwa hiyo tunaomba kwamba kwa sababu nyinyi ndio mnashikilia dola, muhakikishe kwamba tu mazingira yawe sawa. Na Chama cha Mapinduzi kama nilivyosema, mambo mengi yamefanyika, maendeleo yenyewe tumeyasema huku ndani. Kwa hiyo ni kuweka utaratibu tu wa kunadi na kushauri wananchi tuone tunafika wapi. La mwisho kwenye ajenda zetu ni tunu za kitaifa. Hizi zimesisitizwa na viongozi wengi, zimesisitizwa na katiba yetu ibara ya 9 kwamba umoja na ubinadamu na mshikamano lazima tuone kama ni sehemu ambayo ni ya msingi sana kwenda nayo. Wote kwa pamoja tuwe na hiyo nia kwamba taifa letu libakie kuwa moja, na ndio maana sisi tuliunga mkono falsafa za Mheshimiwa Rais kwa sababu zililenga kutufanya wamoja. Zililenga kutufanya wamoja, watu wajisikie ni taifa lao, waliokuwa nje wakarudi, waliokuwa ndani wakaachiliwa, kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunakuwa wamoja. Kwa hiyo tuendeleze hizi tunu. Kuna amani na utulivu, tulinde amani yetu. Lakini tunalindaje amani yetu? Kwa kuhakikisha kwamba basi tusiweke mazingira ambayo kuna watu wengine watanungunika, wataona kama hawajatendewa haki. Uzalendo wa kitaifa, tuwe wazalendo na taifa letu. Jambo lolote ambalo linakwenda kulijenga taifa letu tuliunge mkono, linalokwenda kuliharibu taifa letu tulipige vita. Masuala ya uadilifu, uadilifu wakati mwingine watu wanafikiri sio kwa viongozi tu. Uadilifu ni kwa sisi wote wa Tanzania, kuanzia ngazi ya chini, mtu mmoja mmoja, mimi, wewe, mpaka unakuja viongozi. Sababu kumbuka, sisi ndio wananchi, ndio wanatutengeneza viongozi. Kwa hiyo mwananchi asipoanza kuwa mwadilifu, hata akija kuwa kiongozi, kumbuka mwananchi ndio anakuja kuwa kiongozi. Nyinyi wote hapa mlikuwa wananchi wa kawaida, mimi nilikuwa mwananchi wa kawaida, ndio tukaja kuwa viongozi. Kwa hiyo uadilifu usipokuwepo hata kwa wananchi, usitegemee kuwa na mabadiliko huyo mtu akija kuwa kiongozi. Kwa hiyo uadilifu tunaosisitiza hapa ni uadilifu wa nchi nzima, kwamba wananchi tuwe na uadilifu kwa ngazi zote, kwa kila mtu, kuanzia ngazi ya chini. Tuanze kuandaa watoto wetu wawe ni watu wa uadilifu, wasiopenda rushwa, wasiopenda shortcut, longodongo na mambo mengine, udhalimu, ili wanapokuja kuwa baadaye watu wazima wakashika nyadhifa mbalimbali ndani ya serikali, nje ya serikali, ndani ya vyama, huku kwetu kwenye sekta, basi tuwe ni watu ambao ni waadilifu. Tunaona sisi ni tunu hiyo, tukibeba vizuri, lakini uwazi na uwajibikaji tumeona ni jambo la msingi, lugha ya Kiswahili, lakini pia na rasilimali asili za nchi. Hizi tunaona hizo ni tunu za kitaifa. Pamoja na mambo mengine ambayo tumesisitiza, huduma za kijamii, kwa mfano maji, afya, elimu, tunaona kwamba lazima iwe ni ajenda ya kila siku zote, kwa sababu bado Watanzania tunahitaji kupata elimu bora zaidi. Bado Watanzania tuna changamoto za kiafya, bado Watanzania tuna changamoto za maji na huduma zingine nyingi za kijamii. Kwa bado hili limeendelea kuwa ni ajenda kubwa kwenye ilani yetu na tumeendelea kusisitiza. Lakini kuna makundi maalum. Kuna makundi maalum kama watu wenye ulemavu, watoto, wazee, wakimbizi na makundi ya vijana, wote tumewataja na wenyewe tumesisitiza kwamba viongozi wetu muone umuhimu wa kuwakumbuka mnapokuwa kwenye sera zenu za ilani, mnapoandaa ilani yenu, lakini hata baadaye mnapokuja kuunda serikali, basi muone kama hilo ni jambo la msingi ambalo mnapaswa kulingazia. Kwa hiyo kwa kifupi, ilani yetu hii ina mambo mengi ambayo hatuwezi kutumia hizi dakika chache kuelezea zaidi ya hayo mafupi ambayo nimeyasema, na ndio maana tunakuja sasa kwa vyama vya siasa. Tunajua mnaanza kuingia kwenye uchaguzi mwezi ujao na mwakani kwenye uchaguzi wa serikali kuu. Tunaamini kabisa kwamba mtakapofanikiwa kuunda serikali za mitaa na baadaye serikali kuu, basi hizi ajenda zetu ambazo ni ajenda za msingi kama ulivyoziona zinawagusa wananchi, mzione kama ni jambo la msingi, mwende mkazipigie debe kwa wananchi. Na wananchi tunawasihi watakaobeba ajenda hii basi wachagueni, kwa sababu hizi ajenda ni za kwenu. Tunadhani kabisa kwamba Tanzania tuitakayo Inaweza kufikia hapa tulipo. Ukiangalia ajenda zilizoko hapo, kaangalia ile 5 years 2050 ambayo tunaiandaa ya kitaifa, nadhani sisi kama asasi za kiraia hatuna jingine ambalo tunaweza kuwasaidia Watanzania na nyinyi vyama vya siasa zaidi ya kuwakabidhi hili ambalo tumewaleta. Kwa hiyo kwa ufupi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi hatuna mengi. Kwa niaba ya asasi za kiraia, mimi naomba niseme tu tunakabidhi sasa rasmi ilani yetu hii kwa chama kwa ajili ya nyinyi kuona umuhimu wa kuifanyia kazi.
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika kwenye siku hii ya leo ambayo wawakilishi wa asasi za kiraia mmezunguka katika vyama vya siasa mkikabidhi ilani ya AZAKi kwa maana ya mwaka 2024 mpaka 2029 ambayo tunaamini kama ambavyo imefanyika mara mbili huko nyuma itapelekea vyama vya siasa ambavyo ndio vinaingia kwenye ulingo wa mapambano ya uchaguzi vitazingatia yaliyotajwa katika ilani ya AZAKi. Kama tunavyojua, na hasa katiba ya CCM na ilani na miongozo mbalimbali, sera zake, kama chama chenye historia ya uhuru mpaka sasa. Kwanza kama chama tunatambua taasisi, uwepo wa taasisi zote za kiraia na mashirika yasiyo ya kibinafsi na nafasi yake kwenye jamii. Huu ndio msimamo wa chama, na kwa sababu tumekuwa tukishikilia serikali kwa muda wote, sheria nyingi na maboresho yake ambayo yanasimamia uwepo wa asasi hizi na kuruhusu ufanisi wake ni kutokana na kwamba sera na katiba ya Chama cha Mapinduzi inatambua nafasi ya asasi za kiraia. Kwa hiyo tuseme kwamba kwa zoezi hili leo hapa, pamoja na kwamba vile vile sheria inatambua mfumo wa vyama vingi nchini, lakini hapa sasa ndio kwake. Yaani leo ilani ya AZAKi ndio imefika nyumbani
Sawa sawa.
kwa sababu CCM ubora wa AZAKi zilizoko nchini ni jambo ambalo CCM linahangaika nalo, kwa sababu tunajua mifumo tu ya kisiasa, mifumo tu ya kiserikali peke yake haiwezi kukidhi mahitaji yote ya wananchi, na ndio maana uwepo wa AZAKi ni muhimu sana katika nchi, lakini sio tu uwepo wake, na mafanikio ya asasi za kiraia ni jambo ambalo serikali yote makini, chama chochote makini kitazingatia na kitajihusisha nalo.
Nashukuru.
Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Katibu Mkuu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi baada ya kupata taarifa hii, kwa sababu tu ya ratiba zingine, alinielekeza kwamba lazima nimwakilishe ili kuonyesha kwamba kama chama tawala tunatambua sana umuhimu wa asasi za kiraia nchini. Sasa nikija kwenye ajenda yenyewe ya ilani yetu ya AZAKi, maeneo yaliyoguswa kwenye ilani hii ya AZAKi ni ya msingi sana. Imegusa juu ya katiba mpya ambayo wote tunaelewa michakato ilishaanza na michakato hiyo iliratibiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na mpaka hapo tulikofika, pamoja na changamoto zote, tumemwona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan akithibitisha kwamba kuna umuhimu wa zoezi la kuboresha katiba yetu kufanyika, lakini kilichosisitizwa ni hatua. Twende kwenye hatua gani? Msimamo wa chama ni kwamba zoezi hili lazima lifanyike na liwe shirikishi na kuwe na ushiriki mkubwa wa wananchi au uwakilishi wao. Hiyo ndio dhana kubwa, lakini kimsingi suala la kuwa na katiba ambayo inaenda na wakati ni la msingi sana, na CCM ni ajenda kubwa ya CCM ambayo ilipitishwa hata kwenye vikao vikuu vya chama. Ikija sera ya uchumi jumuishi na uendelevu ni jambo la msingi sana, na tunaunga mkono msimamo huu na takwa hili kwenye ilani zetu. Na nafikiri vyama vyote vya siasa lengo lake kuu ni kushika dola, lakini mwisho wa siku sio kushika dola yani for the sake of it, hapana, ili kuweza kuleta maendeleo kwa watu wake. Ndio maana kila wakati ilani ya Chama cha Mapinduzi imekubaliwa sana na wananchi, na hivyo kukifanya kwa kuendelea kushika utawala. Na sisi tunaahidi kwa umakini ulioonyeshwa kwenye ilani hii ya AZAKi, sisi kama ambavyo tulifanya wakati mwingine, kuna mambo mengi sana tutayazingatia, hilo muwe na uhakika nalo. Kama ambavyo ilani za Chama cha Mapinduzi wakati uliopita yalizingatiwa, lakini kuna mambo mengi yatazingatiwa na mengine mengi zaidi yataongezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa nia tu ya kujenga nchi ambayo inazingatia tunu ambazo mmezitaja, utangamano wa jamii yote ndani ya nchi yetu, umoja, amani, utulivu, kuwa na taifa lisilokuwa na ubaguzi kama ambavyo liliasisiwa na waasisi wa taifa letu. Kuna ajenda zinazoikabili dunia sasa, sio Tanzania. Ulinzi wa mazingira ni jambo ambalo tunaliona, pamoja na kwamba sisi sio wachangiaji wakubwa kama ambavyo ilishasemwa, lakini tuna wajibu wa kidunia wa kuhakikisha kwamba vizazi vijavyo tunavirithisha dunia ambayo ni rafiki zaidi kuishi. Kwa hiyo nayo ni ajenda kubwa sana, na mnajua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye mwenyewe ni champion kidunia kwenye ajenda mbalimbali zinahusisha ulinzi wa mazingira. Leo tunaona mwongozo na anatuongoza vizuri kwenye matumizi ya nishati safi na ajenda zingine nyingi ambazo amewakilisha nchi yetu vizuri. Na hii sio kwa ajili ya matakwa yake yeye mwenyewe, lakini pia ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Niseme tu utawala bora, utawala wa sheria ni mambo ya msingi sana. Sisi kama chama tawala, wakati wote sifa kubwa ni kuhakikisha nchi ina utulivu, wananchi wanakuwa huru, haki zinaonekana kabisa wazi wazi zikipatikana kwa kila raia na mwananchi yoyote. Na pamoja na changamoto zilizopo, ushahidi mkubwa upo kwamba nchi yetu ni ya mfano, ni kimbilio. Lakini kwa sababu sisi ambao ni wananchi vile vile ni binadamu, changamoto haziwezi kukosekana. Nafikiri rai ni kwamba twende kwenye ubora mkubwa zaidi wa haki na uhuru wa watu, na ndio ambalo hata Chama cha Mapinduzi kinasema hata chaguzi zijazo chama chenyewe kimeazimia na kuamua kwamba chama kitakuwa ndio kinara wa kwanza kuhakikisha chaguzi zinakuwa za haki na huru, na kila mtu apate fursa ambayo imetajwa kikatiba. Na wajibu huu kwa Chama cha Mapinduzi tunahisi ni mkubwa zaidi kuliko kwa wengine. Masuala ya ulinzi na usalama ni mambo ya msingi, na mimi niwahakikishie AZAKi kwa niaba ya katibu mkuu wa chama chetu na kwa maana hiyo kwa niaba ya chama kwamba tunawapongeza sana na tunatambua sana nafasi yenu, na tunategemea kwenye michakato hii tutakuwa pamoja kwa ajili ya mustakabali mwema wa taifa letu na wananchi wake. Kwa tuwahakikishie tu kwamba hata kabla mjafika hapa, kwa sababu wakati wa uzinduzi mwakilishi wetu alikuwepo Mheshimiwa Rabia, alitupa ufafanuzi wa kutosha nini kimefanyika na kwamba jambo hili limefanywa kwa uweledi mkubwa, na sisi tunaamini hii itakuwa nyenzo kubwa sana kwenye michakato yote ya chaguzi, sio za chaguzi tu, lakini hata michakato yote ya maendeleo ya nchi yetu.
Na nyinyi mkiwa sehemu muhimu ya mifumo yetu ya kuifanya Tanzania izidi kuwa bora zaidi. Tumeona uwekezaji mkubwa kwenye sekta za uchumi ambazo zimefanywa na serikali chini ya sera za Chama cha Mapinduzi. Tumeona ilani iliyopita ambavyo imetekelezwa kwa kiwango kikubwa, na tunategemea mpaka kufika wakati wa uchaguzi maeneo mengi ya ilani yatakuwa yametekelezwa, na nafikiri yamegusa mapendekezo yenu yaliyopita, utekelezaji wa ilani kwa kiwango kikubwa. Tumeona uhuru wa kisiasa umekuwa, hata kama bado kuna changamoto, lakini umekuwa kwa kiwango kikubwa sana, na leo watu wako huru tu. Ingawa tukubaliane lazima uhuru una management yake, kwa sababu hata nyumbani ukishakuwa na watoto lazima kuweka utaratibu, la sivyo utakuta watoto wanajisaidia sebuleni. Sasa huwezi kusema wako huru, hawajaua mtu, hawajamtukana mtu, lakini kweli kujisaidia sebuleni ni sawa? Si sawa. Kwa taratibu zipo. So, inawezekana mfano wangu ukawa usiwe mzuri sana, lakini nafikiri yani ninachosema taratibu zipo, kwa sababu mwisho wa siku tungependa tuwe taifa ambalo watu wote wana haki, watu wote wana uhuru, lakini uhuru ambao haukanyagi mipaka ya mwingine, haupoki uhuru wa mwingine na haki za mwingine. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatambua sana, tunajua kwa dhati umuhimu wa asasi za kiraia na mchango ambao asasi za kiraia umetoa kwa nchi yetu mpaka hapa tulikofika. Mimi niwashukuru sana na nizidi kuwatia moyo na niwaambie kazi mnayofanya ina mchango mkubwa sana kwa utulivu wa nchi yetu, kwa maendeleo ya nchi yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, CCM oye!
Kazi iendelee.
Asanteni sana.